Asifiwe. Jamani, tuna kila sababu ya kumtukuza Mungu na kujibu kwa sauti, kwa sababu Mungu wa mahali hapa kwa kweli anatenda. Mimi kwa mara ya kwanza kabisa kukanyaga mahali hapa ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Nina watoto mapacha, lakini mmoja alikuwa na changamoto. Kwanza alikuwa na shida ya degedege, lakini degedege mara ya kwanza alipoipata alikuwa yani tu tulipompeleka hospitali alikuwa akitibiwa anaanza kuonesha mdudu. Na bahati nzuri pale hospitalini kuna manesi niliwakuta walikuwa wameokoka. Kwa hiyo akaniambia, mama, hata kama ni degedege lakini acha tumuombee. Maana mimi nilikuwa nimechanganyikiwa. Kwa hiyo akiomba anasema mdudu anahama. Mdudu ameruka dirishani, mdudu hivyo. Sasa ile degedege kaja ikamrudia tena mara mbili. Na kabla hajafungua shule Jumamosi iliyopita, wote wawili wakawa wameamka wameanza kutapika, wakazidiwa. Nimehangaika kuwapeleka hospitalini wakatibiwa, lakini huyu mmoja ambaye mwenye hiyo shida hakupona. Yaani akawa anakaa mara anaanza kupiga miayo, analegea, anabadilika kabisa, anatapika, anazidiwa. Basi katika hali tu ya kuchanganyikiwa, nipo pale Malamba mwisho, nikapokea simu. Kuna ndugu yangu akaniambia, uko wapi? Nikamwambia niko Malamba Mawili hapa, kuna kitu nimekuja kufanya mara moja. Akasema nimeambiwa kuna kanisa moja hivi na hivi. Nikaelekezwa sasa hapa Lango la Uzima. Nikasema sirudi nyumbani. Nikauliza tu bodaboda pale, akaniambia mmoja, akaniambia mimi napajua. Akaniambia kwa Mnyalu mmoja hivi. Sasa hata sijui huyo mchungaji ni Mnyalu, mimi sielewi chochote. Sijui jina lake, sijui chochote, lakini mimi nikasema naenda. Sijui hata ratiba, mimi naenda tu angalau nilijua hilo kanisa basi. Lakini bahati nzuri Alhamisi nilipofika hapa nikakukuta mtumishi wa Mungu, ukaniombea na kuna vitu ulizungumza na mimi. Ijumaa nikarudi hapa kwa ajili ya ibada ile ya jioni. Namshukuru Mungu, mtoto wangu ninasema amepona kwa jina la Yesu. Ile hali ya kulegea tena haijamrudia, anakula vizuri, hatapiki. Lakini wakati nahangaika hivyo, mimi na shida ambayo ilinianza toka mwaka juzi, lakini mimi nikawa najua tu kwa sababu nilipataga ajali na iliniumiza sana mguu wa kushoto. Kwa hiyo nikawa napata maumivu mguu wa kushoto, alafu kama kuna kimfupa kiuvimbe hivi kikawa kimeinuka. Kwa hata nakuja hapa kuhangaika na shida ya mtoto, nilikuwa na maumivu makali, ila najikaza. Si unajua mama kwa mtoto wako, yani unajikaza. Lakini kwenye ile ibada nilikutana na kitu cha ajabu sana. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Gadi wakati anaomba akasema kwamba kuna watu watatu wana maumivu katika mguu wa kushoto na ni kifungo cha wachawi. Kwa wale ambao walikuwepo nafikiri mnakumbuka. Lakini mimi tu nikawa nasema kimoyomoyo, hapana, mimi sipo, ngoja nijikaushe, lakini Mungu nisaidie. Yaani nilikuwa sitaki kabisa nionekane. Lakini nikashangaa nimekuja kuguswa kwamba huyu mama na yeye ana shida. Ni kweli. Ni kweli nilikuwa na maumivu makali mno. Nikiamka asubuhi yani nina maumivu mpaka kwenye roho. Baada ya maombi mguu ulinyamaza.
Piga makofi kabisa namna hiyo.
Yaani baada ya maombi mguu ulinyamaza kabisa toka Ijumaa. Na hata jana usiku nilikuwa nasikia kama vinaanza kuamka kwa mbali, nikasema ninachojua Bwana Yesu ameniponya. Ninaachilia damu ya Yesu. Hata kama kuna vichembe vimebaki, mimi ninaviamuru kwa damu ya Yesu vikaondoke. Baada ya muda ninakaa sawa. Yale maumivu hayapo tena. Maana hata ile Ijumaa nilipokuja nilikuwa nakaa, navua kiatu mguu mmoja naugulia maumivu. Lakini leo ninamrudishia sifa na utukufu Mungu wa mahali hapa, Lango la Uzima.
Piga makofi.